Tafadhali mashabiki wetu ambaye ni mashabiki wa usanii, tuko na huzuni kama wasanii kwa sababu once tumeleta issues zetu, pengine umeumia, mnachukuliaga tu ni acting. Sasa kwa mfano kama rafiki yangu CJ Peter 254 aliumwa na dogi na ni serious, aliumwa na dogi, akiwekwa kwa group manze, mnaona ni kama mchezo, eh? Alafu unajua hiyo shindano ya rabies ni karibu thao 7 na pengine mtu hana kitu, na unajua watu milioni 1 wakikupatia shilingi hiyo ni shilingi milioni 1, lakini wakikunyima hata kila kitu hauna chochote. So mimi naweza ambia watu manze, tafadhali, msanii akiumia akipost kitu manze, hata heri mnatuma tu watu wenye serious, wazee wenye watakuwaga akisema hiyo kitu ni serious, ya kwamba huyo msanii ameumia. Mimi nakumbuka pia kuna siku nilikuwa nimegongwa na gari, unaona, although watu walinisaidia sababu nilikuwa nawekwa hapa chuma, unaona, lakini kuna watu walikuwa nadhania ati ni jokes. Hebu imagine what a dangerous jokes. Eh? Hiyo ni jokes yenye hata inaweza tuma mtu akufe. Kwa hivyo ukitangazia watu uko na shida wanasema ni acting. Tafadhali, tafadhali. Ukitaka kujua kitu serious na kitu ya acting, sikiza spiritual. Uko na mtu wa ndani spiritual, third eye yenye hii dunia hakuna mtu hana, na kitu yote ya kudanganywa, ukisikiza ule mtu wa ndani kabisa anakuambianga kama ni serious. Kwa hivyo tafadhali, once msanii ameweka issue yake, ameumia, tafadhali, na ameomba usaidizi, msaidie ili usijelia. Unaona sasa kama CJ tuna 24 hours imeisha, tulikuwa tuna expect hata aanze kubweka wow. Eh? Kwa sababu umbo ikikuuma na ukose kwenda hospitali unabweka. Eh? So bahati mzuri 24 hours imeisha. Sijui kama alidungwa ya kwanza, ulidungwa moja ama?
Eh, nilipewa moja.
Eh, at least hiyo ndio imezuia. So tafadhali, ili tuwa entertain, ili tuzidi kuwapea burudani, tukiweka issues zetu serious, mnazichukua serious. Pamoja sana. Blessed I, Haile Selassie de Mabuo. All right, all right.